Osha yeye. Osha yeye.
Ni jambo la kusikitisha sana, mtazamaji. Anaambia huyu kijana kile amefanya, kuna chakula ilikuwa imeachwa hapo ya huyo mtu mwenye anaosha. Sasa huyu kijana juu ya njaa akakula hiyo chakula. Sasa ndio unaona mambo iko hapo. Kuna kitu ningetaka niseme na tafadhali tusikize hapa. Tunakaa katika dunia ambayo imejawa na muozo and inhumanity. Watu hawana utu. Kwa sababu huyu kijana, naona hapo kuna watu wanatazama, nimeona wazazi hapo wamekaa, huyu kijana akioshwa na maji ya pressure. Na mtazamaji, wacha nikuambie, hiyo maji inakujaga ikiwa na pressure kubwa sana. Na ndiposa nasemaga kila asubuhi in the Cup of Faith, we have to pray for the young people. Lazima tuombee vijana. Kwa sababu sasa huyu kijana hapo anaweza pata magonjwa ya kifua kwa sababu ya vile ameweza kupigwa na ile maji. Na hawa watu ambao wanatazama huyu kijana, badala ya wamnunulie chakula, kwa sababu ukiona mtu anaiba chakula ya tumbo, at least unafaa unamshughulikia na kabla umfanyie kitu, tafuta chakula mpe. Lakini tunaishi dunia yenye haina huruma. Yaani watu wanatazama tu huyu kijana akipigwa maji na pressure na wasifanye kitu. Hili ni jambo la kuhuzunisha sana. Unafaa ukiona jambo kama lile, usiwe ni kushabikia. Si umesikia mwingine anasema oshwa, oshwa, oshwa. Na huyu ni mtoto wa mtu, huyu labda ni mume wa mtu, labda kuna watu wanamuita baba, labda kuna watu wanamuita my brother, ndugu yangu. Kwa hivyo wakati ule unaumiza mtu kama huyu, you are affecting almost an entire generation. Na kile kinahitajika ni ya kwamba kama ni tatizo ya chakula, enda umpeleke kwa hata heri wangempunish na chakula. Waende wamnunulie chakula nyingi, wamwambie si ni chakula ilikuwa imeachwa hapa, ukaichukua ukaila, si basi ukule hii. Heri wangempea punishment kama hiyo. Kwa hivyo ningetaka niseme ya kwamba wazazi lazima tuendelee na kuombea vijana, lazima tuombee vijana kwa sababu kijana kama huyu hata anaweza patwa na depression. Unajua hiyo aibu. Watu wakipita hapo wanasema unaona yule kijana ambaye alioshwa. Vile vile wazazi wake wanaweza patwa na depression kwa sababu wakipita mahali utakuwa wanaona wakisema ya kwamba unaona vile kijana ya yule mama ama yule mzee alioshwa. Na kwa hivyo kuna mambo ambayo vijana mnafanya, inafanya hata wazazi wenyu wajifungie kwa nyumba kwa sababu ya aibu, jameni. Lakini naomba ya kwamba mzazi pale, mtoto wako hatakuaibisha. Asanteni.